Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutafakari neno la Mungu. Ni katika wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana. Karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Machweo ya Utukufu, kipindi ambacho kinatayarishwa na studio za Hope Media Mara Conference. Na kabla hatujaanza, tupate ombi. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa masaa haya ya Sabato. Tunapoanza kipindi chetu, tunaomba umbariki mtazamaji wetu pamoja na mimi, ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Nahodha wangu ni Yesu. Je, wewe nahodha wako ni nani? Mimi nahodha wangu ni Yesu. Leo nimekuandalia kwaya nzuri, kwaya ya Iringo. Ni kwaya ya muda mrefu sana, inapatikana hapa hapa mkoani Mara. Leo wanakuja na wimbo unaosema nahodha wangu ni Yesu. Nikukaribishe kutazama wanakwaya hawa, karibu.
Nahodha wangu ni Yesu, safarini ananiongoza, japo safari iwe ngumu, atanivusha ng'ambo. Nahodha wangu ni Yesu, safarini ananiongoza, japo safari iwe ngumu, atanivusha ng'ambo. Ninahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ninahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Nikiwa naye ni salama, sina hofu mbele safarini, japo tufani itavuma, atanivusha ng'ambo. Nikiwa naye ni salama, sina hofu mbele safarini, japo tufani itavuma, atanivusha ng'ambo. Ninahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ninahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ndani ya chombo chake Yesu ni salama tena ni furaha. Yesu akiwa ni nahodha atanivusha ng'ambo. Ndani ya chombo chake Yesu ni salama tena ni furaha. Yesu akiwa ni nahodha atanivusha ng'ambo. Ninahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ninahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali.
Walio wake wanapokuwa safarini. Ninaona anaongoza kwa hekima, anawajali walio wanapokuwa safarini. Ninaona anaongoza kwa hekima, anawajali walio wanapokuwa safarini. Ninaona kwa hekima, anawajali walio wanapokuwa safarini. Ninaona anaongoza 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 kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ninaona anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini.
Mpendwa mtazamaji, ni matumaini yangu umebarikiwa na wimbo huo wa wanakwaya wa Iringo unaosema nahodha wangu ndiye Yesu. Nimlete kwako mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo, mwenyekiti wa jimbo la Kaskazini mwa Tanzania. Anakuja na neno la Mungu. Karibu mtazamaji na ubarikiwe.
Baba yangu na Mungu wangu, tunapotaka kulisoma neno lako sasa, tafadhali, tafadhali Yesu, zungumza nasi wewe mwenyewe. Kwa imani tunakuona ukiwa katikati ya watu wako. Kwa imani tunaona hata makovu uliyopata kwa ajili yetu. Lakini kwa imani tunaona hata makovu yaliyo kwenye mikono yako iliyovunjwa vunjwa kwa sababu ya kutufia. Lakini kwa imani tuasikia ukinena nasi. Nena nasi Bwana, maana watumishi wako tunakusikiliza. Kwa jina lake Yesu Kristo, amina. Unaposoma katika Biblia yako, kama huwa unaisoma ukiwa umetulia, utagundua kwamba Yesu mara nyingi, nasema Yesu mara nyingi, popote alipokuwapo, popote alipokuwapo, kulikuwa na kusanyiko la watu. Niweke hivi, hata hapa Yesu angekuwepo, angetokea, nyumba hii isingetosha. Ninakumbuka siku moja Yesu alikuwa anatoa mafundisho ndani ya nyumba, na watu wakajaa kiasi wengine wakasimamia mlangoni. Lakini wanakuja wazee fulani wa kanisa, huenda mashemasi fulani, ambao walikuwa na mgonjwa na wakashindwa wamfikieje Yesu, lakini wana mgonjwa. Na hivyo ikabidi watumie akili zao za kuzaliwa ili wafanye kila njia wamfikishe mgonjwa mbele ya Yesu. Ndipo wakatoboa dari. Yesu huku anahubiri, huku anafundisha, anashangaa kitanda kinashuka kikiwa kimebeba mgonjwa. Na kilipofika pale mbele yake, ninamsikia Yesu akiwaambia wale waliomleta mgonjwa, kwa sababu ya imani yenu. Kwa sababu, niweke hivi, Biblia imeandika alipoona imani yao, sio imani ya mgonjwa, alipoona imani yao akamwambia yule mgonjwa, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Imani yetu ambayo itatusukuma kutoa kwa uaminifu, kutoa kwa ukarimu, Itawafanya wenye dhambi fulani wa nchi ya Tanzania, wa nje ya Tanzania, umesamehewa dhambi zako. Kulikuwa na kusanyiko la watu hata wakajaa mpaka mlangoni. Siku nyingine tena nikamwona Yesu akitembea na watu wamemsonga, wamekuwa wengi na wamejikusanya na wamemkaribia. Kulikuwa kama kusukumana, wameminya. Lakini mama mmoja, Mungu awabariki akina mama. Mama mmoja akapenya na akapenya. Unajua, nimenyamaza kidogo maana niliwahi kufikiria kulihubiri hubiri hilo katika makanisa yetu machache ambayo unaweza kutumia lugha ya Kiingereza. Ningetumia kichwa kinachosema from nobody to somebody. Yaani yule mama hata jina halipo, lakini baada ya kufika na kumgusa Yesu Kristo, kusema kweli aligusa upindo tu wa vazi lake. Kumbuka mavazi ya Yesu, kuna sehemu fulani ilikuwa na utepe wa bluu, na ile sehemu ya utepe wa bluu ilimaanisha haki kwa imani. Haleluya, haki kwa imani. Imani ya yule mama ilipogusana na kona ile yenye haki kwa imani, na imani ikagusana, yule mama damu iliyomtoka miaka 12 akashangaa ziwa lake la damu, maji yalikuwa yanamwagika, damu kama maji, ikakoma, ikakoma. Namshangaa Petro anamwambia Yesu, Bwana, na wewe huwa unalalamika bila kufikiri, unasema nani amekugusa? Kwani umesahau watu walivyo wengi hapa? Lakini Yesu akasema, Petro, uelewi naongea nini? Nasema hivi, nguvu zangu zimetoka, maana kuna mtu amenigusa, kuna mtu amegusa sehemu ya upinde wa vazi langu, na sehemu hiyo inawakilisha haki kwa imani, na hivyo yule naye kwa sababu ana imani ameponywa. Biblia inasema Yesu akamwambia yule mama, binti yangu, kwa sababu nilipokutafuta umejitokeza, na kwa sababu ya imani yako umeponywa, enenda zako kwa amani. Popote Yesu alipokuwepo, watu walijikusanya wengi. Popote Yesu alipopita, watu walijaa. Siku nyingine tena Yesu alikuwa anatembea, safari alikuwa hajasimama, alikuwa anatembea, anatembea. Na Biblia yangu inasema akitembea kwenda Yeriko. Na alipokuwa anapita katikati ya Yeriko, akawepo bwana mmoja ambaye alikuwa mtoza ushuru, na hivyo alihesabiwa kama mwenye dhambi. Lakini huyu Zakayo aliposikia kwamba Yesu anapita, yeye akaona kwa sababu ya kimo chake asingeweza kufika karibu na Yesu. Lakini akatumia akili yake, akasema, ikiwa nitakwea juu ya mkuyu huu, Yesu huyu nitamuona. Alipokwea juu ya mkuyu, akiwa pale juu ya mkuyu, imani yake ya kutaka kumwona Yesu ikavutana na imani ya Yesu. Ninamshangaa Yesu anainua macho yake alipofika pale, anamwona Zakayo juu ya mkuyu na anamwambia Zakayo, shuka upesi, shuka. Biblia inasema Zakayo akashuka upesi. Yesu akamwambia, unajua, ngoja nikupe habari njema. Leo hii. Unajua Biblia haiandiki andiki maneno. Hata ya maneno leo hii hayajatumika mara nyingi. Ninamkumbuka tu yule jambazi ambaye alikuwa ametundikwa msalabani. Yesu juu ya msalaba, jambazi mmoja upande wa kulia, jambazi mwingine upande wa kushoto. Ndiye mwingine ambaye Yesu alitumia maneno leo hii. Leo hii. Na mimi ninatamani kiasi gani Yesu angenitamkia leo hii. Leo hii nakwambia. Akamwambia leo hii nakuhakikishia, ingawa wewe ni jambazi, umeonekana ufai, ni mwovu sana, lakini leo hii nakwambia uhakika wa kwenda nami katika ufalme wa Baba yangu Nimekupa. Utamnyang'anyaje sasa kama Yesu amempa? Oh, jambazi, hata Yesu singemwacha aje aturudishie mali zetu kwanza. Yesu anasoma mioyo. Alijua hata angepata nafasi angeweza akaenda akawarudishia. Kwa hivyo leo hii nakutamkia, kwa hakika utakuwa nami. Na hivyo Zakayo naye anaambiwa leo hii nakuhakikishia na wewe pia umekuwa mmoja katika uzao wa Ibrahimu. Kwa hivyo ungeniuliza unasema nini sasa? Ningesema hivi, wakati Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu ya hapa duniani, watu walitoa walivyokuwa navyo. Wengine walitoa vingi vikubwa kama yule aliyetoa punda. Lakini wengine ambao hawakuwa na vingi vya kutoa walitoa pia hata nguo zao ili Yesu akalie, ili Yesu akanyage. Tunapomsubiri Yesu ambaye hivi karibuni atakuja duniani, aje atuchukue, atupeleke, aingie pamoja nasi katika Yerusalemu ya mbinguni. Wakati ule walitembea watu wengi wakimsindikiza, na sisi tutembee naye tuingie Yerusalemu ya mbinguni. Lakini anahitaji wewe, wewe, wewe unayeniangalia, wewe unayenisikiliza, wewe mama huyu, wewe baba huyu, anahitaji ajue wewe unamtolea nini. Ni tamaa yangu na ni ombi langu ya kwamba akuguse wewe na aanze kukugusa tangu sasa, na ujifunze kumtii, ulete kwa uaminifu, sio kama akili yako inavyokuongoza, ila kama Roho wa Mungu atakavyokuongoza. Katika jina lake Yesu, amen.
Kisha nikaona natazama, Mwana-Kondoo amesimama mlimani, nami nikaisikia sauti kama ya maji toka juu mbinguni. Kisha nikaona natazama, Mwana-Kondoo amesimama mlimani, nami nikaisikia sauti kama ya maji toka juu mbinguni. Umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, umewaonyesha mataifa ghadhabu yake, tokeni kwake. Umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, umewaonyesha mataifa ghadhabu yake, tokeni kwake. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, akisema kwa sauti, mcheni aliyezifanya mbingu na nchi. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, akisema kwa sauti, mcheni aliyezifanya mbingu na nchi. Umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, umewanywesha mataifa ghadhabu yake, tokeni kwake. Umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, umewanywesha mataifa ghadhabu yake, tokeni kwake. Tia mundu wako ukavune, sauti kutoka mbinguni ilisikika, kwani saa ya kuvuna imekuja. Tia mundu wako na ukavune, tia mundu wako ukavune, sauti kutoka mbinguni ilisikika, kwani saa ya kuvuna imekuja. Tia mundu wako na ukavune. Umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, umewanywesha mataifa ghadhabu yake, tokeni kwake. Umeanguka, umeanguka Babeli, Mataifa ghadhabu yake, tokeni kwake. Umeanguka Babeli, Babeli, Babeli mkubwa, umewanywesha mataifa ghadhabu yake, tokeni kwake. Umeanguka Babeli, Babeli, Babeli mkubwa, umewanywesha mataifa ghadhabu yake, tokeni kwake. Umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, umewanywesha mataifa ghadhabu yake, tokeni kwake. Umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, umewanywesha mataifa ghadhabu yake, tokeni kwake. Umeanguka Babeli, Babeli, Babeli mkubwa, umewanywesha mataifa ghadhabu yake, tokeni kwake. Umeanguka Babeli, Babeli, Babeli mkubwa, umewanywesha mataifa ghadhabu yake, tokeni kwake. Umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, umewanywesha mataifa ghadhabu yake, tokeni kwake.
Shuhuda za imani zinazokusogeza miguuni pa Kristo. Karibu ubarikiwe.
Ninamshukuru Mungu kwa ulinzi wake wa pekee alionifanyia. Nilikuwa sijiwezi, nilikuwa nimeugua, siwezi kutembea, yaani nakaa tu hapo hapo nakohoa kikohozi ambayo hakiishi. Lakini kwa uwezo wa Mungu alinitendea mpaka nikafikia kiwango ambacho nasimama, hata nikiwa nakula chakula kinakaa tumboni. Lakini kipindi kimenianza nilikuwa nikila chakula hakikai tumboni. Lakini kwa sasa hivi Mungu amenifanyia miujiza, nakaa nakula hata kama bado nakohoa, natembea na yumba yumba, lakini namshukuru Mungu kwa ulinzi wake alionifanyia. Wengi wetu, wapendwa wetu, siku moja nakumbuka mvua ilikuwa inanyesha, lakini radi kubwa ilitokea ikapiga. Kumbe hiyo radi ilikuwa imepiga kitanda ambayo tumelalia. Tulikuwa tumelalia chini, tumetandika godoro. Lakini kumbe godoro ambayo tulilalia pembeni imeungua. Sisi ambao tulilalia kwenye godoro na mtoto mdogo hatukuungua, tumetoka bila kuungua. Asubuhi yake tumeamka, tunastuka ng'ambo huko pembeni mtu amekufa kwa radi. Sisi tumeamka tukiwa wazima. Hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, make wengi hawakuona hiyo asubuhi njema. Mpaka leo hii namshukuru Mungu amenitendea jambo njema. Nimezaa watoto wawili na ninao wa kiume na wa kike. Ni furaha njema kumshukuru Mungu kwa sababu wengi wetu walipanga kufika mpaka leo hii, lakini hawakufika. Hasa kipindi nimeugua, nimetibiwa mpaka mwanamume ambaye amenioa aliniacha kwa sababu ya ugonjwa. Sasa nilipokuwa nikitembea sijiwezi, yaani sifanyi lolote, lakini kwa uwezo wa Mungu amenitendea mpaka leo. Dada alikuja akanichukua, ndiye akanipeleka hospitalini, nimetibiwa, nimepatiwa matibabu, nimepona. Hata kama bado natembea na yumba yumba, lakini kwa mkono wa Mungu nimeona mkono wa Mungu alivyonitendea. Kwa uwezo wa Mungu nimekuwa mzima mpaka leo hii. Wengi wetu wameshalala mavumbi, lakini kwa upendo wa Yesu Kristo amenitendea jambo njema. Hivi leo namshukuru Mungu kwa ulinzi wako wa pekee alionitendea, na mama yangu alivyonifanyia matibabu kwa uwezo wake ameniponyea, amenisaidia katika mambo yote ambayo alikuwa hajiwezi.
Lakini dada ndiye akaja sasa kunichukua, kunitoa katika maisha magumu. Akaja kwangu akanichukua, nikakaa naye mpaka leo hii, naishi naye nikiwa naye katika maisha yetu mpaka leo hii. Na mtoto wangu sasa hivi, huyu kijana mnavyomuona hapa, ni kijana wangu ndio mkubwa, na mmoja ni wa kike, naye yuko kwa mjomba wake. Kwa sababu ya ugonjwa ndio maana nimelemewa na namtegemea Mungu kila wakati. Mungu ndiye mchungaji wangu. Ukisoma katika Zaburi 23 inatuambia vizuri eti tumtegemee Mungu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hata nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, nilikuwa sijiwezi, lakini Mungu amenitendea jambo. Nimepita katika uvuli wa yani katika shimo kubwa, amenitoa mpaka leo hii, ameniweka katika mwamba mkubwa. Namtegemea Mungu kila mahali. Sasa hivi wapendwa wetu, tuwe tumtegee Mungu. Yeye ndiye mlinzi wetu na yeye ndiye kiongozi wetu. Tunapoenda, tunapojisikia, hakuna mganga kama Mungu, lakini yeye ndiye mganga pekee ambaye tunamtegemea katika maisha yetu. Tukiwa na jambo, tusiende kwa waganga, tusiseme eti mtu amenichezea, lakini kwa uwezo wake yeye ndiye mganga mkuu kuliko waganga wengi. Hata waganga wao, yeye ndiye amepewa upao wa kutibu, lakini yeye ndiye mganga kuliko watu wote. Sasa mimi kwa leo hii namshukuru Mungu, sina kitu cha kumpa, lakini kwa mkono wake nimemuona amenikomboa katika maradhi yote ya maisha yangu. Hata kama bado naugua, natembea hivi hivi, lakini namshukuru Mungu bado amenipa nguvu, namtegemea, natembea sianguki, hata kama bado nayumba yumba, lakini sianguki chini. Ilikuwa kipindi nilikuwa sijiwezi kabisa. Nikikaa hapo nakohoa, naanguka, nakohoa, hata chakula kiingii tumboni. Lakini kwa sasa hivi chakula kinaingia, nakaa napumzika. Wakati mwingine nikianza kukohoa, yaani nakohoa, watu ukikaa karibu na mimi unasema hivi, mama huyu. Kama watu wa sasa hivi wanasema eti mimi nina corona, lakini sio corona. Ni ugonjwa ambao imekuja tu kwa ghafla na haiishi. Hata mpaka nimeenda kwenye mahospitali, nimetembea mahospitali, wanasema eti mapafu ndiye imeipata shida kwa sababu nilishaugua kipindi kirefu. Sasa jambo lililobaki kwa Wakristo wenzangu ni Mungu tumtegemee katika mambo yote. Na ukisoma katika kitabu cha Zaburi 51 inatuambia vizuri, Yesu ndiye mkombozi wetu katika mambo yote tunayoyaweza.
Shuhuda za imani zinazokusogeza miguuni pa Kristo. Karibu ubarikiwe.
Wastahili kuabudiwa, e Mungu Mwenyezi, utukufu wako ni mwingi, Bwana wa mabwana. Viumbe vyote hurudisha utukufu kwako, wanadamu wenye hekima twaja kukuabudu. Wastahili kuabudiwa, e Mungu Mwenyezi, utukufu wako ni mwingi, Bwana wa mabwana. Viumbe vyote hurudisha utukufu kwako, wanadamu wenye hekima twaja kukuabudu. Kabla ya kuumbwa mbingu, nchi na bahari, wewe upo, ulinena vyote vikawa, matendo yako makuu, Bwana. Kabla ya Utukufu wako ni mwingi, Bwana wa mabwana. Viumbe vyote hurudisha utukufu kwako, wanadamu wenye hekima twaja kukuabudu. Wastahili kuabudiwa, e Mungu Mwenyezi, utukufu wako ni mwingi, Bwana wa mabwana. Viumbe vyote hurudisha utukufu kwako, wanadamu wenye hekima twaja kukuabudu. Wastahili ibada mbinguni, sifa zako Bwana. Malaika huimba muziki mzuri duniani. Wastahili ibada mbinguni, sifa zako Bwana. Malaika huimba muziki mzuri duniani. Wastahili kuabudiwa, e Mungu Mwenyezi, utukufu wako ni mwingi, Bwana wa mabwana. Viumbe vyote hurudisha utukufu kwako, wanadamu wenye hekima twaja kukuabudu. Wastahili kuabudiwa, e Mungu Mwenyezi, utukufu wako ni mwingi, Bwana wa mabwana. Viumbe vyote hurudisha utukufu kwako, wanadamu wenye hekima twaja kukuabudu. Wastahili heshima, Mungu mwenye mamlaka yote, Mungu wa zamani zote, leo, kesho, milele. Wastahili heshima, Mungu mwenye mamlaka yote, Mungu wa zamani zote, leo, kesho, milele. Wastahili heshima, Mungu mwenye mamlaka yote, Mungu wa zamani zote, leo, kesho, milele. Mungu wa zamani zote, leo, kesho, milele. Mungu wa zamani zote, leo, kesho, milele. Mungu wa zamani zote, leo, kesho, milele.
Mpendwa mtazamaji, ni matumaini yangu umebarikiwa na kipindi hiki cha leo. Umebarikiwa na nyimbo nzuri, umebarikiwa na neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Neno hili limetolewa na mchungaji na Daktari Godwin Likundayo. Kumbuka ya kwamba kipindi hiki kinatayarishwa na studio za Hope Media Mara Conference. Ninakuacha na wimbo kutoka kwa wanakwaya wa Iringo. Tukutane tena wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa hapa Hope Channel Tanzania. Jina langu ni Martina Makinga. Kwa heri.
Nahodha wangu ndiye Yesu, safarini ananiongoza, japo safari iwe ngumu, atanivusha ng'ambo. Nahodha wangu ndiye Yesu, safarini.
Ananiongoza japo safari iwe ngumu, atanivusha ng'ambo. Ninahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ninahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Nikiwa naye ni salama, sina hofu mbele safarini, japo tufani itavuma, atanivusha ng'ambo. Nikiwa naye ni salama, sina hofu mbele safarini, japo tufani itavuma, atanivusha ng'ambo. Ninahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ninahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ndani ya chombo chake Yesu ni salama tena ni furaha. Yesu akiwa ni nahodha atanivusha ng'ambo. Ndani ya chombo chake Yesu ni salama tena ni furaha. Yesu akiwa ni nahodha atanivusha ng'ambo. Ninahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ninahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini.
Ninahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio
wanapokuwa safarini.
Ninahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio
wanapokuwa safarini. Ninahodha anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ninahodha anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini.
Ninahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio
wanapokuwa safarini.
Ninahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio
wanapokuwa safarini. Ninahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ninahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini.